Tupa burudani ya
Siwezi wala kukukataa. I say baby you're when I'm not enough, kukuacha siwezi wala kukukataa. Nilikuomba baby uwe nami, baby I'm your darling.
Fanyeni remix hapa hapa.
Baby uwe nami, baby I'm your darling. Baby oh, nataka uwe nami, baby oh, nataka baby oh, nataka uwe nami, oh yeah yeah, baby oh, nataka uwe nami, baby oh, nataka baby oh, nataka uwe nami, oh yeah, lakini bado
Hatari sana. Gusa gusa.
Amenipa mimi faida kwenye penzi lake sijakwiba, sitaji mwingine wa kunipatia, bado sijamwona mwingine atanifaa. I can say I'm nothing to you, but you know I do is just for you. Wanijua nakujua wewe, wanijua nakujua wewe, wewe, baby,
Gusa gusa. Gusa gusa. Yes, ni Prince na Princess hapa, au sio?
Prince.
Ah, huyu hapa king kabisa. Princess, sasa huyu mtoto wake.
Mtoto wangu huyo.
Mtoto kweli. Karibu sana NANDY. Ukiangalia katika historia ya muziki alipoanzia ALIKIBA babu.
Shit.
Kubali tu.
Au umesemaje Judy?
Ah, mimi nakubali.
Kweli.
NANDY unasemaje?
Lakini mababu hapo ujue. Ni mababu.
Kwanza mnajisikiaje kwamba leo tuko na King na Princess?
Mtu na babake yani.
Najisikia vizuri, najisikia vizuri sana.
Lakini mtu na babake hawa, mimi nilikuwa nataka kupata kitu, alafu kuna mtu kanatumia ujumbe anasema ile kolabo yako NANDY na ALIKIBA inatoka lini? Jibu. Na mimi nikasema mazito nitamuuliza mwenyewe.
Very soon. Very, very soon.
Hebu jibu tuambieni. Very soon.
Very soon.
How soon?
Subirini tu.
Kuhesabu, unajua kuna pia kuhesabu.
Very soon.
Kuhesabu ushacheza ule mchezo wa hivi, eh?
Mdako.
Tunahesabu mawe mangapi afu tutajua mwezi.
Very soon.
Mawe mangapi?
Very soon.
Oh, sina haraka.
Umeona sasa?
Oh, naisimisha hivyo.
Mambo mazuri hayataki haraka.
NANDY, karibu sana.
Asante sana.
Mambo vipi?
Poa.
Poleni na corona. Najua corona ilikuwa kidogo inafanya yani msijione kama watu, maana ninyi mnakwenda kwenye crowd za watu na vitu kama hivyo. Wakati wa corona ulikuwa na ugumu kiasi gani?
Kiasi kikubwa najua, kikubwa sana nilikuwa na miss mashabiki, shows nini kama hivi kuja at least hata kama hatukutani na mashabiki USO kwa USO kama hivi wamekaa majumbani wanatuangalia. Na miss kama hivi.
Yeah. Mpaka hata studio ile kutoa mguu tu mzee unakosa. Kiba corona show nje ilikupo hata mkiita bwana hamna kwenda ile. Maana kuna
Mimi nilikuwa na miss mpunga kuingia tu. Yeah.
Naona watu wanapost hizo mambo.
Kuna mtandao sasa hivi umeshika kasi unaitwa TikTok. Uko TikTok?
Yeah.
Vituko vya NANDY unavionaga?
Naviona sana.
Ehe. Basi mtazamaji, hebu tazama vituko vya NANDY kupitia mtandao wa TikTok.
Yeah.
Mtakuja kufariki vibaya kwa sababu tu ya kufuatilia maisha ya watu. Na moja kati ya ugonjwa hatari sana wa kuogopwa hapa duniani ni huu ugonjwa wa kujisikia unawachukia watu ambao huwafahamu wala wao hawakufahamu.
Utafikiri mtu eh?
Unajikuta unamchukia Diamond, unamchukia Alikiba, sijui unamchukia Muna, sijui unamchukia Afande Sele. Wanakufahamu au wewe unawafahamu? Ha, nyie mwisho wa siku utajikuta unamchukia sijui hadi Trump, Tula huyu eh? Mfano unanichukia mtu kama mimi, nina maisha yangu mazuri, nina makoti ya batiki kutoka Yerusalemu, nina kabati limejaa vyombo vya udongo, nina thermos za chai zimejaa tatu zote. Hey, nina maharage debe nne. Pole. Hey.
Ukiacha kuosha vyombo na kuuza nyanya, unahisi una kipaji gani kingine?
Nikiacha kuosha vyombo na kuuza nyanya, na kipaji kingine cha kuuza nyanya chungu.
Haya mtindo ya NANDY huko mtandaoni. NANDY vipi bana? Poa.
Alikiba utaziweza hizi mambo? Maana TikTok huko ni hatari.
TikTok sio tu hivyo vitu. Kuna challenges nyingi ambazo watu wanafanya, kuna vitu vingi sana.
Kama muziki?
Juzi mimi nilikuwa pilipili. Nika post TikTok because it's hot. So nikawa na support nyimbo yangu ya hot. Nimetoa hiyo challenge, lakini sasa kula pilipili si mchezo. Kula pilipili si mchezo. Nilikuwa nataka nijue nani anaweza akafanya hiyo challenge. Kwa hiyo mimi nikajitahidi nikafanya. Lakini kuna watu pia wamefanya tayari na bado inaendelea kufanya vizuri. Kuna challenge nyingine pia inafuata ya TikTok very soon. Nitaka nimpigie NANDY kama angeweza kula pilipili akasupport katika ile challenge.
Ah, NANDY inabidi
Na ndio wengi utaweza kweli huo mwingi.
KG, KG.
Ah, nakula.
Muongo bwana.
Usi mtoto wa Hindi kibao kwa wewe.
Nakula. Nakula.
Fanya tu nifanye.
Nitaifanya.
Na mimi nitakuwa mkono ya pilipili.
Mimi nimekula pilipili, Ommy Dimpoz atapost kesho. Ommy Dimpoz sima leo atafanya hiyo. Anaweka ngoma hot, so hot, and then ile verse ikianza tunatakiwa uweze kutafuna pale. And then ikija chorus, kabla ya chorus ikiingia unakuwa ushamaliza yani, kwa hiyo unaimba so hot kama nilivyofanya.
Sidhani kama kuna kuimba.
Lakini lazima uwe na maziwa pembeni baada ya hapo. Ukinywa maziwa hasa baada ya hapo itakuwa aje.
Maziwa ya Tanzania.
Yeah.
Alright, mtazamaji wa Jaramba Serebuka, tunaye ALIKIBA, King Kiba, Kings Music, lakini vile vile tunaye the African Princess NANDY ndani ya mjengo hapa. NANDY anakuambia wachaliza me, alafu kule ni so hot. Takuja hapa kuona kwenye hizo burudani, lakini kwanza twende tutazame makala ya Rose Masaka na nani tunaanza naye, huyu hapa.